Maji popote pale ulipo na kukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi cha Sifa, kipindi nambari 1 katika masuala ya muziki wa Kiadventista na muziki wa kimbingu Afrika Mashariki na Kati. Leo hii tunakubariki kwa njia ya kipekee kwa saa nzima hivi. Hivyo basi nakukaribisha wewe ambaye unaungana nasi, pengine ni mara yako ya kwanza kutizama kipindi hiki, hautajutia. Manake wanakwaya ambao kwa kawaida tunawapa nafasi kuweza kutubariki, tuna hakika kwamba watafanya kazi nzuri. Lako ni kuketi ulipo kufuatilia kipindi hiki hadi tamati. Kwetu tunasema siku hii ya leo, neema na utukufu ndio kawaida ya mambo tunayoyafanya. Yaani kwetu ni muhimu sana kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu ili aweze kutukuka kwa sababu ya neema ambayo ametupa sisi kama watu binafsi na vile vile kama kikundi hiki ambacho kinaungana nasi kutokea maeneo ya Migori. Wale ambao wanatokea kaunti ya Migori kama mimi, tunajivunia. Na leo utaona vitu vizuri ambavyo vinatokea kule. Basi unapofika Migori pale, barabara ya Migori Isebania, lazima nitaje hilo. Yaani Migori Isebania, maeneo ya Kuria, barabara ile utapata hawa wanaitwa Grace and Glory. Ndio wanatupambia makala yetu siku hii ya leo, na bila kusema mengi, manake mimi ukinipa kipaza sauti maneno yanatiririka tu. Bila kusema mengi, wache niwape nafasi waweze kukupa nyimbo zao za utangulizi kuanzia hivi sasa.
Wapako Jehova, en emonyalo te, onge moro machielo ma wanyalo pim kode, osekotimo madongo ma ok wanyal wacho te, en kende emwadende. Wan wapako Ruoth Jehova, en emonyalo te, onge moro machielo ma wanyalo pim kode, osekotimo madongo ma ok wanyal wacho te, en kende emwadende. Onyisa ng'wono kendo ogola e chandruok, ogola e chandruok, bang'e oketa e lwanda, osekoketa e lwanda, anapuonj pinje duto kuom teko Nyasaye gi herane kod ng'wonone. Onyisa ng'wono kendo ogola e chandruok, ogola e chandruok, bang'e oketa e lwanda, osekoketa e lwanda, anapuonj pinje duto kuom teko Nyasaye gi herane kod ng'wonone. Oketo wer e chunya, apake kapod angima, ji duto ong'eye ni en emonyalo te. Oketo wer e chunya, apake kapod angima, ji duto ong'eye ni en emonyalo te. Onyisa ng'wono kendo ogola e chandruok, ogola e chandruok, bang'e oketa e lwanda, osekoketa e lwanda, anapuonj pinje duto kuom teko Nyasaye gi herane kod ng'wonone. Onyisa ng'wono kendo ogola e chandruok, ogola e chandruok, Oketa e lwanda, anapuonj pinje duto kuom teko Nyasaye gi herane kod ng'wonone. Pod itim ang'o? Reti ibi mondo wapake te. Pod itim ang'o? Reti ibi mondo wapake te. Pod itim ang'o? Reti ibi mondo wapake te. Oketo wer e chunya, apake kapod angima. Ji duto ong'eye ni en emonyalo te. Oketo wer e chunya, apake kapod angima. Ji duto ong'eye ni en emonyalo te. Oketo wer e chunya, apake kapod angima. Ji duto ong'eye ni en emonyalo te. Oketo wer e chunya, apake kapod angima. Ji duto ong'eye ni en emonyalo te. Nimesikia mwito wa sauti ya Roho ikiita kwa upole, sauti ya Yesu, nifanye mtiifu katika moyo wangu, nitende kulingana matakwa ya Mungu. Nibadilishe Yesu, niwe mtumishio, njia na nia zangu, niwe mwana wako. Nibadilishe Yesu, niwe mtumishio, njia na nia zangu, niwe mwana wako. Dunia majaribu yanisonga kote, na wewe sina shaka, mambo yote shwari, tawala wazo tendo yawe Yesu, niwe mtumishi, njia na nia zangu, niwe mwana wako. Awinjo dwond Yesu kaluongi, en dwol maluongowa gi muolo. Kik wadeki ka wawinjo dwolno, dipo ka ndalo ong'adi. Ndalo rumo kendo sudo piyo, machiegni wabiro dhiyo dala, kama Yesu neno singonwa, en kar yweyo mosiko. Gombo mara en donjo e polo malo, ka wapako Hosana ma Jawarwa. Ageno yudo sim jomokedo matek. Omiyo chung' malo, ting' dwondi, ipak Hosana Ruodhwa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Gombo mara en donjo e polo malo, ka wapako Hosana ma Jawarwa. Ageno yudo sim jomokedo matek. Omiyo chung' malo, ting' dwondi, ipak Hosana Ruodhwa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Winji dwond Jawarwa ni e dhoot, oduong' oluongowa gi muolo. Yie iyaw dhood chunyi ne Jawarwa, mondo okawni ting'ni duto. Giming'e nyathiwa ndalo rumo, kata seche ni iwuon ikia. Mano lore dhodi mar ng'wono, tim kinda seche rumo. Gombo mara en donjo e polo malo, ka wapako Hosana ma Jawarwa. Ageno yudo sim jomokedo matek. Omiyo chung' malo, ting' dwondi, ipak Hosana Ruodhwa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Gombo mara en donjo e polo malo, ka wapako Hosana ma Jawarwa. Ageno yudo sim jomokedo matek. Omiyo chung' malo, ting' dwondi, ipak Hosana Ruodhwa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Koro kik.
Ting dwandi ipako sana Ruodhwa, en e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Gombo mara en donjo e polo malo, ka wapako Hosana ma Jawarwa. Ageno yudo sim jomokedo matek. Omiyo chung' malo, ting' dwandi ipako sana Ruodhwa, en e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Ipako sana Ruodhwa, en e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. En e genowa wan duto te, kendo en e soko mar ngimawa. Nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, mataifa waje karibu wakanene, tukaribiane pamoja kwa hukumu. Nani mkuu katikati ya miungu? Na wakusanyike mataifa yote, kabila za watu wote wakutanike. Imekuwaje hata mkanisahau? Inueni macho yenu juu mkaone. Nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, mataifa waje karibu wakanene, tukaribiane pamoja kwa hukumu. Nani mkuu katikati ya miungu? Na wakusanyike mataifa yote, kabila za watu wote wakutanike. Imekuwaje hata mkanisahau? Inueni macho yenu juu mkaone. Bwana Mungu atatokea kama shujaa, atamsha wivu kama mtu wa vita. Utukufu wake hatampa mwingine, wote watafahamu kwamba yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyetandaza nchi na mazao yake. Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anakuja upesi, tujiweke tayari. Bwana Mungu atatokea kama shujaa, atamsha wivu kama mtu wa vita. Utukufu wake hatampa mwingine, wote watafahamu kwamba yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyetandaza nchi na mazao yake. Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anakuja upesi, tujiweke tayari. Nawe Israeli mtumishi wangu, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, niliyekuchagua ili uwe kwangu taifa takatifu wa milki yangu, nikakueleza kwamba usiogope, kwa sababu mimi ni pamoja nawe. Imekuwaje hata mkanisahau? Inueni macho yenu juu mkaone. Nawe Israeli mtumishi wangu, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, niliyekuchagua ili uwe kwangu taifa takatifu wa milki yangu, nikakueleza kwamba usiogope, kwa sababu mimi ni pamoja nawe. Imekuwaje hata Kama mtu wa vita, utukufu wake hatampa mwingine, wote watafahamu kwamba yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyetandaza nchi na mazao yake. Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anakuja upesi, tujiweke tayari. Bwana Mungu atatokea kama shujaa, atamsha wivu kama mtu wa vita, utukufu wake hatampa mwingine, wote watafahamu kwamba yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyetandaza nchi na mazao yake. Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anakuja upesi, tujiweke tayari. Bwana Mungu atatokea kama shujaa, atamsha wivu kama mtu wa vita, utukufu wake hatampa mwingine, wote watafahamu kwamba yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyetandaza nchi na mazao yake. Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anakuja upesi, tujiweke tayari. Bwana Mungu atatokea kama shujaa, atamsha wivu kama mtu wa vita, utukufu wake hatampa mwingine, wote watafahamu kwamba yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyetandaza nchi na mazao yake. Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, anakuja upesi, tujiweke tayari. Kule ng'ambo ya bahari naona nuru, nuru iliyometa kama biharusi tayari kwa mumewe. Natamani niwepo katika jiji hilo lililoandaliwa tayari kwa washindi. Natamani niwepo katika jiji hilo lililoandaliwa tayari kwa washindi. Kule ng'ambo ya bahari naona nuru, nuru iliyometa kama biharusi tayari kwa mumewe. Natamani niwepo katika jiji hilo lililoandaliwa tayari kwa washindi. Natamani niwepo katika jiji hilo lililoandaliwa tayari kwa washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao kurithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao kurithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Kitu kinyonge kamwe hakitaweza kuingia pale pale. Hata wale watendao maovu hawana nafasi katika mji ule. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea mti wa uzima, matawi ya mitende mikononi mwao. Kitu kinyonge kamwe hakitaweza kuingia pale Watendao maovu hawana nafasi katika mji ule. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea mti wa uzima, matawi ya mitende mikononi mwao. Natamani niwe moja wa wale watakao urithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao urithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao urithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao urithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao urithi ufalme katika jiji lile safi la washindi. Natamani niwe moja wa wale watakao urithi ufalme katika jiji lile safi la washindi.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili kipindi cha Sifa, tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Kabla niwape nafasi waweze kuendelea na nyimbo, wacha niseme sana nao kidogo tu, kisha nitawapa nafasi waweze kutupeleka katika tamati. Karibuni tena sana katika sehemu ya pili, na nafurahi kwamba mmetenga muda kuweza kutubariki na nyimbo zenu. Natumai kwamba sehemu ya kwanza imekuwa yenye mibaraka, ya pili itakuwa mibaraka zaidi. Asante. Maeneo ya Migori, unajua kwa kawaida tunafahamu kwamba Uadventista umekita mizizi katika eneo la Migori, maana wamishonari walipokuja katika eneo la Homa Bay, masuala ya Ukristo ukasambaa, haswa Waadventista wa Sabato ukasambaa na ukaenea katika eneo la Migori. Sasa nataka niwarudishe tu nyuma kidogo, manake ninapoangalia ile taarifa, ripoti ya yule katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni, anajulikana kama GTN. Kumbuka ripoti yake alipotoa katika kongamano la kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, alisema kwamba kati ya 100% ya washiriki ambao wanajiunga na kanisa, yani out of 100%, kati ya 100%, 60% humalizia kuondoka. 60% wanaondoka kanisani, wanabaki sasa 40%. Na wale 40 bado kuna wale ambao sio mazoea yao kuja. Kwa hivyo asilimia inabaki kidogo. Sijui ninyi kama kikundi mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnaweza kuwafikia wengi katika kupitia nyimbo zenu, na wale ambao mnawaleta ndani, wale ambao mnawaonyesha ukweli huu, hawamalizi kuondoka, hawamalizi kuwa kati ya ile 60% ambayo inaondoka kanisani. Wewe naona uko karibu na mimi una kipaza sauti. Kabla nizungumze na mwanadada mmoja.
Nashukuru. Hoja hiyo ni hoja ambayo imetuingia moyoni, sababu 60% kama wanapotea baada ya kubatizwa inatupa huzuni mno. Na sisi kama kikundi cha Wananeema na Utukufu huwa tunashughulika katika gospel campaigns, na huwa tunashughulika katika makanisa yetu, katika Nurture and Retention Departments. Na tena katika makambi tukienda, watu wanafuatilia wale ambao wamebatizwa. Je, kama kuna yeyote ambaye kupitia kwa nyimbo zetu aliweza kuongoka, huwa tuna mpango wa kuwafikia moja kwa moja kupitia kwa simu ili waweze kuendelea katika huduma ya Kristo.
Kwa hivyo wale ninyi mnawafikia na kuwaleta ndani, mnawafuatilia kuhakikisha kwamba hawaondoki.
Wamebaki zizini mwa Bwana. Naam.
Asante. Pengine mwanadada mmoja, kanisa linaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba watu hawaondoki? 60% ni asilimia kubwa sana, na 40 ambayo imesalia bado kuna asilimia ambayo bado hawashiriki kwa kawaida kanisani. Kwa hivyo kwa maoni yako, ikiwa utampa mchungaji wako mawaidha wacha leo nikupe nafasi ya kumpa mchungaji wako mawaidha. Ikiwa utampa mchungaji wako mawaidha, ni yapi atafanya kuhakikisha kwamba wanapoingia kanisani 100% hakuna yeyote ambaye anaondoka na ambaye anapotea? Mzungumza naye.
Asante sana. Ni tishio kubwa kwa kanisa iwapo wale ambao wameingia wanaondoka. Hivyo kama kikundi na kama mimi binafsi, ile wosia ambayo naweza nikawapa wachungaji wa kanisa hili, wafanye visitations, matembezi yawe ya mara kwa mara. Tunapata kwamba makanisa yamezidi kuwa makubwa na idadi ya watu imekuwa katika makanisa yetu. Hivyo mchungaji anapata kwa hawezi wafikia wale washirika wake wote kibinafsi. Hivyo inampasa mchungaji awatambue washiriki wake na aweke follow-up measures. Mojawapo ni kwamba wakuwe na vikundi vidogo vidogo vya kufuatilia wenzao. Iwapo vikundi vitakuwa vidogo kwenye makanisa yetu, basi itakuwa rahisi kuwafuatilia wale ambao wamepotea. Haitakuwa na haja kuwaleta zizini kisha waondoke.
Asante. Tunaweza kukufanya kuwa assistant pastor, umsaidie mchungaji kule.
Haina shida. Hilo ndilo wito ambalo tumeitwa sisi kama Waadventista tufanye, ya kuwaleta watu zizini. Wapo nitakabidhi.
Tutakuwekea mkono ukikuja wakati mwingine.
Haina shida.
Asante sana mtazamaji, wacha watubariki na nyimbo zilizosalia, kisha baadaye tutaweza kutamatisha kipindi hiki. Wanasema kwamba matembezi ya mara kwa mara. Wewe kama kiongozi wa kanisa, haijalishi unatokea wapi, na sio lazima awe mchungaji tu, manake mchungaji ni mmoja pale kanisani, washiriki ni wengi, lakini amepewa wasaidizi wake. Kuna wazee wa makanisa, kuna mashemasi pale kanisani, kuna watu katika idara. Ndio maana umechaguliwa kuwa kiongozi katika idara ya akina mama kwa mfano. Ndio maana umechaguliwa kuwa kiongozi katika idara ya vijana, kwamba wewe uweze kuwatambua vijana wenzako na uweze kumsaidia mchungaji kuweza kuwafikia hawa vijana ama watoto ama wazee pale ambapo wewe umepewa nafasi hiyo. Haya, barikiwa na nyimbo hizi, nitarudi baadaye tuweze kutamatisha kipindi hiki.
Kama ilivyokuwa desturi yao, walienda Yerusalemu hekaluni na Yesu. Baada ya ibada wakaanza safari yao kurudi nyumbani, wakidhani kwamba Yesu yuko kati ya umati. Kumbe Mwokozi amebaki hekaluni Yerusalemu. Kama ilivyokuwa desturi yao, walienda Yerusalemu hekaluni na Yesu. Baada ya ibada wakaanza safari yao kurudi nyumbani, wakidhani kwamba Yesu yuko kati ya umati. Kumbe Mwokozi amebaki hekaluni Yerusalemu. Twatembea peke yetu kama kondoo bila mchungaji wao. Yesu amebaki nyuma, hayuko nasi safarini. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Twatembea peke yetu kama kondoo bila mchungaji wao. Yesu amebaki nyuma, hayuko nasi safarini. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Twaweza dhani kwamba tunamwabudu Bwana Mungu kwa njia ifaayo tena ya kweli, bali matendo yetu ni maovu tena ni duni kupita kiasi. Kanisani tunaenda, bali sisi wanafiki. Tukatafute mapito yetu ya kale tena ya kweli. Twaweza dhani kwamba tunamwabudu Bwana Mungu kwa njia ifaayo tena ya kweli, bali matendo yetu ni maovu tena ni duni kupita kiasi. Kanisani tunaenda, bali sisi wanafiki. Tukatafute mapito yetu ya kale tena ya kweli. Twatembea peke yetu kama kondoo bila mchungaji wao. Yesu amebaki nyuma, hayuko nasi safarini. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Twatembea peke yetu kama kondoo bila mchungaji wao. Yesu amebaki nyuma, hayuko nasi safarini. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Twatembea peke yetu kama kondoo bila mchungaji wao. Yesu amebaki nyuma, hayuko nasi safarini. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Twatembea peke yetu kama kondoo bila mchungaji wao. Yesu amebaki nyuma, hayuko nasi safarini. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu. Turudini Yerusalemu tukamtafute Yesu awe kiongozi wetu.
Inanipendeza kujua ninaye rafiki atakaye niandama kwa magumu, ambaye yupo ninapo muhitaji, rafiki wangu wa kweli Yesu, rafiki wangu ni Yesu. Daima inanipendeza kujua ninaye rafiki atakaye niandama kwa magumu, ambaye yupo ninapo muhitaji, rafiki wangu wa kweli Yesu, rafiki wangu ni Yesu, rafiki wangu wa kweli Yesu, rafiki wangu ni Yesu.
Yesu kweli rafiki yangu daima, wakati watu wamenitenga, shida zinapolemea, uko nami. Maadui kama simba wataka kunimeza mzima. Yesu liahidi utakuwa nami milele. Oh, Yesu, Yesu uliahidi utakuwa nami milele. Oh, rafiki,
Rafiki wangu wa kweli
wa kweli,
Rafiki wangu ni Yesu, rafiki wangu wa kweli Yesu, rafiki wangu ni Yesu.
Haleluya.
Nani hapa rafiki kama yeye, ambaye pote hupatikana? Natumai pendo lake lidumulo, pendo hilo ni refu tena pana, la shangaza. Yesu
Liahidi utakuwa
Utakuwa nami milele.
Yesu, Yesu uliahidi
Wangu ni Yesu, Rafiki wangu wa kweli Yesu, Rafiki wangu ni Yesu, Rafiki wangu wa kweli Yesu, Rafiki wangu ni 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 Yesu. Yesu tunakuomba leo, tukinge dhidi ya mitego ya mwovu. Amefungua vita sasa dhidi ya waja wako. Yesu tunakuomba leo, tukinge dhidi ya mitego ya mwovu. Amefungua vita sasa dhidi ya waja wako. Rafiki yule atembeaye akitafuta pa msaada, na mama yule angaikae akitafuta pa usalama, jirani yule kanisani miaka mingi bila tumaini la mbinguni, mzazi yule nao watoto wakitafuta uso wa Bwana, rafiki yule atembeaye akitafuta pa msaada, na mama yule angaikae akitafuta pa usalama, jirani yule kanisani miaka mingi bila tumaini la mbinguni, mzazi yule nao watoto wakitafuta uso wa Bwana. Tunahitaji kuliko wote, familia zetu zihuishwe kusubiri marejeo. Tunahitaji kuliko wote, familia zetu zihuishwe kusubiri marejeo. Tumeuishwa kubadilishwa, tuige mfano wake Yesu. Injili kwetu ni ya thamani, ulimwengu wote upokee. Nawe mpendwa kanisani miaka mingi, bila tumaini la mbinguni. Njooni nyote tumsifu Mungu, turithi ufalme wa milele. Tumeuishwa kubadilishwa, tuige mfano wake Yesu. Injili kwetu ni ya thamani, ulimwengu wote upokee. Nawe mpendwa kanisani miaka mingi, bila tumaini la mbinguni. Njooni nyote tumsifu Mungu, turithi ufalme wa milele. Tunahitaji kuliko wote, familia zetu zihuishwe kusubiri marejeo. Tunahitaji kuliko wote, familia zetu zihuishwe kusubiri Kusubiri marejeo. Tunahitaji kuliko muda wote, familia zetu ziuishwe kusubiri marejeo. Yesu tunakuomba leo, tukinge dhidi ya mitego ya mwovu. Amefungua vita sasa dhidi ya waja wako. Yesu tunakuomba leo, tukinge dhidi ya mitego ya mwovu. Amefungua vita sasa dhidi ya waja wako. Yesu tunakuomba leo, tukinge dhidi ya mitego ya mwovu. Amefungua vita sasa dhidi ya waja wako. Je, wewe umesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na mchukie adui yako? Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi, kwa maana sisi sote jamii moja. Wanaowaudhi, kwa maana sisi sote jamii moja. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Jirani anapokukosea, nenda mkasemezane, mkaombeane. Akikubali umempata ndugu yako. Yesu katufundisha kupenda na kuwasamehe watesi wetu, adui zetu. Neno lake Bwana ni dhahiri kwamba mara 70. Neno lake Bwana ni dhahiri kwamba mara 70. Jirani anapokukosea, nenda mkasemezane, mkaombeane. Akikubali umempata ndugu yako. Yesu katufundisha kupenda na kuwasamehe watesi wetu, adui zetu. Neno lake Bwana ni dhahiri kwamba mara 70. Neno lake Bwana ni dhahiri kwamba mara 70. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale Wasiomwamini. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Kwa maana Mungu wetu anyunyizia mvua yake kwa wema na waovu wote, awaangazia jua lake kwa wanaomwamini na wale wasiomwamini. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Mbona chuki miongoni mwetu? Tupendane, Mungu wetu pendo. Be ing'eyo ni Yesu nyalo changi kendo ogolni masicheni duto? Ka iyie kuome kendo lame gadieri, enoresi chutho. Be ing'eyo ni Yesu nyalo changi kendo ogolni masicheni duto? Ka iyie kuome kendo lame gadieri, enoresi chutho. En ang'o mamiyo isandori malit, to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En ang'o mamiyo isandori malit, to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto.
Wasigu oluori okedo chuth ni ngimani odwaro tieko. Kik ibed maluor, Yesu to wacho ni en nobed kodi nyaka chieng'. Wasigu oluori okedo chuth ni ngimani odwaro tieko. Kik ibed maluor, Yesu to wacho ni en nobed kodi nyaka chieng'.
En ang'o mamiyo isandori malit to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En ang'o mamiyo isandori malit to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. Ka iyiengori kuom Yesu ma Jawarwa, kendo iketo genoni duto kuome, enobedni okumba ma otegno, omiyo kik ibedi maluor. Ka iyiengori kuom Yesu ma Jawarwa, kendo iketo genoni duto kuome, enobedni okumba ma otegno, omiyo kik ibedi maluor. En ang'o mamiyo isandori malit to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En ang'o mamiyo isandori malit to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En ang'o mamiyo isandori malit to jathieth maduong' ni e dhoot? En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto. En Yesu ma jakony, miye kinde mondo omul fuondeni duto.
Muda wetu umeturuhusu kufanya haya tu kwa leo. Natamani kwamba tungepata muda zaidi ili tuweze kuendeleza kipindi hiki cha uimbaji, lakini hatuna budi kufika tamati siku hii ya leo. Sio mwisho, lakini usije ukajutia, manake bado tuna nafasi nyingine tena wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo. Hivyo basi nakuomba usiondoke, bado kuna vipindi vingine vingi ambavyo vitakubariki. Ni mimi tu naondoka na waimbaji hawa.
Lakini pia usikose kututazama tena wiki ijayo. Kuwa